Tanasha Donna ametua Tanzania usiku huu na imekuwa ni kimya kimya ama ghafla kidogo, kwa sababu pengine hakuweka hiyo kusema kwamba atakuwepo Tanzania na vitu vingine. Imekuwa kama surprise. Tanasha Donna anashuka Tanzania na mtoto wake NASIB JUNIOR. Na kwa kile kinachoonekana maybe amekuja kumtembelea baba mtoto wake ama amemleta mtoto aje kukutana na baba yake, kwa sababu tulikuwa tunaangalia by the way magari ambayo ameenda kumpokea Tanasha Donna ni ya Diamond Platnumz, au sio? So kwa namna yoyote ile basi lazima Diamond anahusika katika ujio wa Tanasha. Maybe inawezekana kuwa akaja kufanya kazi zake zingine za muziki, lakini pia asilimia kubwa Diamond atakuwa anahusika na pengine ndo amearrange hii safari ya Tanasha Donna kuja Tanzania. Kwa hiyo amekuja na mtoto wake, na nilikuwa naangalia kuna baadhi ya video kwamba amegoma kuhojiwa kwa maana kwamba hakuwa tayari kuongea chochote kile, au sio? So imekuwa ni ghafla, kimya kimya, ni videos tu ambazo zinaonekana kwa Tanasha kwamba ametua Tanzania, lakini bado hajaweka wazi sababu ya kuja kwake ni ipi, mbali na kwamba wengi sasa tumeshaanza kuelewa maybe itakuwa ni kwa ajili ya kuja kumleta mtoto. Yani miongoni mwa sababu ambazo zimemleta ni kumleta mtoto kwa babake, kwa sababu tayari magari ya Diamond Platnumz yametumika kwenda kumpokea Tanasha Donna kutoka airport mpaka huku ambako atafikia.
Mi nafikiri kwa asilimia kubwa pengine Chibu amemiss mtoto wake, unajua, kwa sababu tangu alivyoondoka ni muda umepita hajamuona. Kwa hiyo amekuwa tu akiona picha mtandaoni, so nafikiri labda amemkumbuka mtoto wake na akataka aletewe, na mtu pekee wa kumleta ni mama yake, kwa sababu unaona kabisa kwa asilimia kubwa hata mapokezi ni imehusika, ni magari ya Mwenda imehusika kwenda kumpokea Tanasha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni mtu ambaye safari alikuwa anaijua na yeye kwa asilimia kubwa ndio ameipanga. Kwa hiyo nafikiri amemisi mtoto wake, na pengine pia Tanasha amekuja kumleta mtoto, lakini pia kufanya kazi. Kwa hiyo naona hizi wiki mbili ambazo nahisi kuna mengi ambayo tutayaona.
Kipindi ambapo Zari anakuja Tanzania, unaelewa ambavyo ilikuwa. Kwanza ilikuwa inafahamika, watu wengi at least walifahamu mapema. Na Zari alikubali of course kidogo kuongea na media, baadhi ya vitu alikuwa anaongea dakika sekunde chache naweza kusema, au sio? Lakini Tanasha nakumbuka baada ya ule ujio wa Zari kuna mengi yaliendelea social media, kuna watu wakawa wanamuuliza, I think ni kwenye interview ambayo alifanya Radio Maisha, akasema no, yeye hawezi kuja kama ambavyo Zari alikuja Tanzania kipindi kile. Unaelewa uzito wa Zari alivyokuwa anaingia na nini. So maybe hata leo amekataa kuongea na waandishi wa habari kwa kile kile ambacho alikuwa amekisema yeye kwa mtazamo wake ama kwa vile ambavyo anapenda, asingetamani kuona kama inakuwa hivyo tu official sana na vitu vingine. That's why hata leo kwa watu ambao wamebahatika kumpata, umeona amekataa hata yeye mwenyewe kuzungumza ama amekataa kuongea. Kwa hiyo inaonekana kwamba hakutaka iwe na attention kubwa sana hiyo kwa ujio wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini unafahamu Tanasha ashakuwa maarufu sasa hivi tangu ameingia kwenye ulimwengu wa Diamond, lolote atakalolifanya basi lazima litafahamika tu. Yaani hata kama ni jambo ambalo umepanga mwenyewe huko, lakini as long as umetokea kwenye public ama kwenye sehemu ya umati wa watu, basi inakuwa sio siri tena, au sio? So amekuja, lakini imekuwa ndo hivyo kwamba ni style ya kwake, namna ya tofauti kabisa.
Na mimi niseme kitu kimoja, unajua wakati Tanasha na Chibu vile wanapishana kauli, mengi yaliendelea na watu waliamini kama pengine isingetokea ukaribu huu kama anakuja Tanzania alafu magari ya Diamond yanakwenda kumpokea, wengi walikuwa hawadhani. Lakini pia Tanasha tunaona alifanya interviews huko Kenya, akawa anasema Chibu kama vile amhudumii mtoto. Kwa hiyo mengi yaliendelea sana na watu wakaamini kuna uadui mkubwa kati ya Tanasha na Diamond, lakini tunaona imekuwa tofauti leo kwa sababu usafiri wake ndio umekwenda kutumika kumpokea Tanasha. Hii ni wazi kabisa anachukua nafasi kama ya baba, anaelewa kabisa mwanamke amekuja Tanzania na yuko na mtoto wake, kwa hiyo lazima kama baba nafasi yake ionekane. Mimi nimependa sana ambacho Chibu amekifanya.
Lakini kwa issue ya kwamba Tanasha alikuwa anasema kwamba mwanzoni kabisa kwenye interview za zamani alikuwa anasema kwamba Diamond hamgharamiki chochote kile mtoto wake, lakini kuna interview ambazo amefanya mwaka jana mwishoni nafikiri aliweka wazi akasema kwamba sasa hivi kila kitu kipo sawa, jamaa yuko responsible, anamwangalia mtoto wake kwa maana ya kumhudumia na vitu vingine kama hivyo. So ndio maana hata hili lililotokea leo mimi sitashangaa na sijashangaa kuonekana kwamba Diamond anahusika, kwa sababu tayari Tanasha alishaweka wazi kuwa yeye na Diamond ni kama mtu, ni wazazi sasa hivi wamekubaliana kufanya hiyo co-parenting, kwa maana ya kushirikiana katika malezi na vitu vingine kama hivyo. Lakini unafahamu Mama Dangote ameonyesha kwamba anamkubali sana NASIB JUNIOR.
Angalia hata kwenye Instagram yake the way ambavyo kuna siku tu anaamua anampost tu, alafu ataandika Tom Kaka, anamfananisha sana na Diamond. Ukimwangalia NASIB JUNIOR unaona kabisa ni copy ya Diamond, Diamond tupo, au sio? So hata bibi yake pia Mama Dangote ni mtu ambaye anampenda sana mjukuu wake. Ingawa kama tunavyosema kwamba imekuwa tofauti kwa sababu kwa Zari Diamond alienda kumpokea. Leo tulitegemea pengine asiende tu magari, kama Diamond amehusika basi bibi naye angekuwepo na nini. Diamond mwenyewe of course kama ameshindwa kwenda basi hata mama yake namaanisha, au sio? Lakini haijawa hivyo. Maybe Mama Dangote kuna sehemu alikuwa anamsubiri hajataka kuonekana na kwenye media, inawezekana ikawa ni sababu pia na vitu vingine kama hivyo. Lakini Tanasha tayari yuko Tanzania na imekuwa kimya kimya, ghafla ameshuka na mtoto wake NASIB JUNIOR, na naamini pengine kuelekea wiki hii kutoka kuna mengi sana ambayo utasikia kwa sababu ndo kwanza Diamond anatumewasha tu tarehe 30 hapa Dar es Salaam itafanyika na matukio mengi of course ya kwake mwenyewe na media yake, au vipi? Kwa hiyo Tanasha naye kama yupo Tanzania kama ambavyo ilikuwa kwa watoto wale wengine akina Tiffah na nani, naamini Nasib naye atampeleka ofisini. Tutaona vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinaihusu familia kiujumla. Kwa hiyo hii ni kama family reunion, yani familia imekutana tena. NASIB JUNIOR ambaye aliondoka akiwa mdogo sana, pengine hata mtambui baba yake kwa sababu kipindi kile aliondoka alikuwa mdogo kabisa, au sio? Ameanza kutembea na nini, at least hata kugusagusa maneno ya kuongea akiwa nchini Kenya. Kwa hiyo inakuwa ni kama wakati mzuri sana kwa yeye kuja kumuona babake, sio kuishia tu kumuona kwenye picha, au sio? Kwa hiyo tutategemea vile vile kuona mambo mengi sana. Diamond mwenyewe kama unavyomfahamu kwenye page yake ya Instagram huwaga sio mtu wa kujificha sana watoto wake, kama vile walivyokuja kina Tiffah. Naona atakuwa hata hivyo, yeye mwenyewe ataamua kushare baadhi ya vitu vingi, moments ambazo anashare na mtoto wake NASIB JUNIOR ama kopi yake ambayo Mama Dangote anajivunia sana.
Ya, ni kweli, na kama unavyosema wiki hii kuna vitu vingi sana vitatokea, na kuna zile pre-party zao za tumewasha, na pengine tutegemee kumuona Tanasha kwenye hizo event zake. Umeona? Kwa hiyo naona kabisa mtandao unakwenda kuchukuliwa kwa muda fulani hivi kwenye kuhusu ujio wa Tanasha. Mengi yatatokea, na tunaelewa Tanasha jinsi ambavyo mwenyewe pia ana, japokuwa amejaribu kuwa mbali na media kutokuongea, lakini you never know, mengine mengi tutashuhudia.
Sawa, tuambiwe na mtazamo gani kuhusiana na ujio huu wa Tanasha ambao umekuwa ni wa ghafla, maybe hakuweka wazi ndio tunachokimaanisha, au sio? Umeionaje hii na unazungumziaje pia kwa Diamond tena kukutana na mwanae NASIB JUNIOR ambaye hajakutana naye kwa muda kidogo, aliondoka dogo akiwa mdogo kabisa, sasa hivi amerudi at least mkubwa mkubwa, anatembea kidogo na nini, inakuwa ni kitu kizuri. Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.